Anakariri kiushujaa. Kwa hivyo ni challenge kwangu niende nisome Biblia. Kwa hivyo tunaamini pia nao wazazi umepata changamoto, na tunapoingia tunaenda kipindi cha Bible study. Lakini kabla hatujaingia kipindi cha Bible study, ningependa tukaribishe mhubiri ambaye anakuja kutufundisha hapa kwa wimbo moja, namba 174 stanza 1 na chorus. Lakini kabla sijamkaribisha mhubiri, naona tuna mgeni hapa, hakuwepo asubuhi na ninaona ameingia kwanza. Si ni vizuri kumkaribisha? Dada, karibu tusalimie.
Hamjambo hata.
Wacha nikupee mic ndio utoe sauti vizuri, ndio hata wale wako huko nje wasikie kuna mgeni.
Niko sawa, nimebarikiwa na sauti. Thank you so much. Hamjambo wana wa Mungu?
Hatujambo.
Hamjambo tena? Wacha niseme mniwie radhi kuja kama nimechelewa. Maisha ya kukaa katika boma ya mtu ina sheria, si mnaelewa hiyo? So nashukuru Mungu kwa sababu amenileta katika nyumba yake na nafurahia, niko mzima na Bwana aweze kutukuzwa. Amen.
Mnasemaje kwa dada? Tutamwombea awe akikuja asubuhi. Haya, namba 174 stanza 1 chorus. Asante. Sijui, naomba tusimame, naomba tusimame. Sijui atakapokuja mchana,
Sijui, sijui, sijui.
Sijui atakapokuja. Iko sawa? Sijui, iko? Sijui atakapokuja mchana au usiku,
Labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, kutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute, tuwe tukingoja yeye. Tukingojea, kukesha tunangojea, kukesha tunakungoja wewe, twakesha twangoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu, awafilie wabaya. Ninadhani itampendeza kama sisi watu wake tukionyesha pendo lake, tuwe tukimgoja yeye. Tukingojea, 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 twakesha twangoja yeye. Ee Yesu Mwokozi mpendwa, twajua nalihifadhi tumaini la kukuona na kukaribishwa nawe, ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki, na kesha na kungojea, kukesha, kukesha kingojea, kukesha
Karibu.
Ni wangapi wanajua historia ya huo wimbo? Ni wangapi wanajua historia ya huo wimbo? Hakuna mwenye anajua. Na bado tuko pale pale kwamba mara mingi uimbaji unakuwa ni ushuhuda. Nyimbo mtu akae chini na kutunga. Ukitunga, ukikaa chini na kutunga wimbo, matokeo yake inakuwa volume 1, volume 2, volume 3, volume 4, na mwisho wa siku zinakuwa hazina vile vile mguzo katika maisha vile vile ya wanadamu. Mara mingi kwa Biblia, nyimbo ambazo tumeona watu wakiimba, wameimba kutokana na ushuhuda, wameimba kama ushuhuda ambao ulitolewa na watu mambo mbalimbali. Tunaona pia kitabu kile cha Kutoka sura ya 15. Kuna baadhi ya mambo yanajitokeza pale ambayo ni vitu mbalimbali. Kuna wimbo ambao unaimbwa pale katika kitabu cha Kutoka sura ya 15, ati ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema. Kwa hivyo huu ni wimbo ambao umeimbwa Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana. Lakini ukianza kusikiliza wimbo huu ni ushuhuda, yani baadhi ya mambo ambayo Mungu amewatendea kama wanadamu. Wanaongelea jinsi ambavyo Mungu ameweza kupasua bahari, jinsi ambavyo Mungu ameweza kuwavusha bahari, na jinsi ambavyo Mungu ameweza kuwaua Waisraeli vile wa Misri kutokana na maji na vitu mbalimbali. Kwa hivyo wanaimba testimony, testimony ndiyo wanayoimba, na nyimbo ndio ziwe na mguzo. Mara mingi lazima ziwe ni ushuhuda. Ikiwa ni ushuhuda, basi itakuwa na mguzo katika jamii na pia itaimbwa vizazi baada ya vizazi. Huu ni wimbo ambao Musa aliimba na wana wa Israeli baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Pia kuna wimbo ambao tutauimba ambao unapatikana kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari ni ule wa kwanza, wa pili na watatu hadi wa nne. Kuna wimbo pale watu wanaimba wimbo, wanaonekana wakiimba wimbo wakana vinubi. Anasema nini katika hiyo sehemu? Ufunuo 14 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Biblia inatuambia habari gani?
Inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni,
Naam. Aha. Maana yake Yesu mwenyewe amesema katika mlima Zayuni,
na watu 144,000 pamoja naye,
washindi wale watu 144,000 pamoja nao
wenye jina lake na jina la baba yake
wako na jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu na wako na jina la Baba ya Yesu Kristo.
limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Ni mambo ambayo yamekolea katika akili zao.
Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni
Pia sauti katika kutoka mbinguni.
kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu.
Ehe.
Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinumbi, wakanipiga Wakavipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi
Alafu Wakavipiga. Naam. Wanaimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi
na mbele ya wale wenye uhai wanne
na mbele ya wale wenye uhai wanne.
na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule,
Ati hapana mtu aliyeweza kufanya nini?
kujifunza wimbo ule.
Basi inaitwa experience. Huu wimbo walipovuka bahari ya Shamu, sio kwamba kule hakukuwa na watu, kulikuwa na watu, lakini hawangeweza kujifundisha wimbo ule kwa sababu hawakukuwa upande ule mwingine, hawakukuwa. Pia kuna wimbo ambao utaimbwa na wale 144,000. Huo wimbo utaimbwa na wale watakaopitia tu Loud Cry peke yao. Hapana mtu mwingine ataweza kuimba, kwa sababu ni ushuhuda ambao kuanzia Loud Cry ilipoanza, changamoto ambazo walipitia. Sasa wimbo huo utatungwa kutokana na ushuhuda ambao Mungu amefanya kwa kipindi kifupi kinaitwa Kilio Kikuu. Kwa hivyo watakaoimba ni wale 144,000 peke yao ndio wataweza kujua wimbo ule, na ni wimbo utadumu miaka na miaka, siku zote. Ni wimbo ambao utadumu, experience. Kwa hivyo tunapoona kuna baadhi ya mambo tunayapata katika Agano la Kale, tunayapata katika Agano Jipya, lazima yaweze kuwa fulfill mambo kama hayo. Lakini wimbo ni 170 na ngapi? 74. Huu ni wimbo ambao watu wengi hawana habari uliimbwaje ama yaliyojiri yalikuwa vipi. Mtunzi wa wimbo huu tukiweza kufuatilia kidogo tu, anatuambia mambo yafuatayo. Ni mkulima mmoja aliyeishi katika nchi ya Marekani kule. Alipokuwa anaishi nchi ya Marekani, kuna mkulima mmoja aliishi nchi ya Marekani, na tukisema mkulima ni wale ambao wanaitwa large scale farmer, large scale farmer. Kwa hivyo katika kuishi pale Marekani alikuwa na mifugo mbalimbali na pia alikuwa na mbwa aina ya German Shepherd, mbwa aina ya German Shepherd. Kwa hivyo yule ni mbwa ambaye siku zote unaweza ukamtrain jinsi unavyotaka, alafu akatekeleza lile jambo vizuri tu. Kwa hivyo huyu mkulima alipokuwa anaishi pale alikuwa na large scale farmer na alikuwa na ng'ombe wengi tu au mifugo, ng'ombe, kondoo na kadhalika. Huyu mkulima aliamua kutrain huyu mbwa kwamba ndiye atakuwa anawalinda. Kwa hivyo yeye alikuwa anafungulia katika zizi, wanatoka. Wakitoka, huyo mbwa ndiye anawaongoza, anakaa nao huko msituni, maana alikuwa ni shamba kubwa, ni kama tuseme tutumie shamba la Uhuru ambalo liko pale kwa kina Kariuki, kuna Mangu, ni shamba linaenda mpaka Salgaa kule. Kwa hivyo ni hiyo ni large scale, hiyo ni large scale farmer. Kwa hivyo alikuwa na shamba kubwa kama hilo. Kwa hivyo yeye alikuwa anafungulia wale ng'ombe, kisha na yule mbwa anawaongoza. Tena ikifika jioni, yule mbwa anakishao ng'ombe wote wanarudi, na hakuna mnyama yoyote angeweza kufikia wanyama wale, maana alikuwa kazi yake ni kuchunga. Kama wameenda ng'ombe 100 lazima watarudi 100. Kama wameenda ng'ombe ama kondoo 1,000 atahakikisha wanarudi kondoo 1,000. Huyu ndiye alikuwa kazi ya huyo mbwa German Shepherd. Kwa hivyo Akawa anafanya kazi siku baada ya siku, na siku moja yule mkulima aliweza kuiaga dunia. Bahati maana kuna kule kuishi na kuna kukufa pia. Aliweza kulala mauti, na alipolala mauti, matokeo yake ikawa afanye maandalizi ya mazishi. Basi ng'ombe yule mbwa siku moja akashangaa haoni bwana yake, na walikuwa wanapendana yule bwana. Kwanza akiamka asubuhi wacheze, ndio baadaye afungulie ng'ombe alafu awapeleke. Lakini siku moja baada ya kurudisha ng'ombe wake vizuri, ile jioni kashangaa boma kumejaajaa watu, kumbe mkulima ameweza kuiaga dunia. Na baadaye pia tukiendelea, siku ya pili asubuhi yake hajaona bwana yake akiamka, hajaona zile michezo, akashindwa kuelewa nini kinaendelea. Yeye wale watu wakafungulia ng'ombe wakampeleka kama kawaida, yeye akaenda akarudi jioni. Basi akapatana na jeneza ambalo lilikuwa la kioo, kuangalia akaona ala, kumbe yule bana, lakini mbwa hakujua kama amekufa. Kwa hivyo alienda akarukia lile jeneza akacheza cheza pale, anajua tu yule bana yuko hai, labda amelala tu. Matokeo yake mazishi ilikuwa ifanyike angalau distance kidogo, wakasafiri na mwendo wa train. Katika hali ya kusafiri wakaenda, wakaenda, walipofika kwa station ya reli, basi yule mbwa pia alibahatika kuwa pale. Sasa ikawa katika reli mbwa hangeweza kuingia, na watu vile ni wakatili pia wakaweza kumwacha yule mbwa pale nje, lakini iliwachukua muda mrefu sana kwanza kumtoa yule mbwa kwa ile jeneza, maana mbwa alikuwa juu ya jeneza tu lile, hangeweza kumtoa pale. Kwa hivyo alifanya bidii sana. Maiti ilipobebwa ikawekwa kwenye pickup kwenda katika petrol vile vile rail station, mbwa pia alikuwa tu pale, lakini kufika pale ikawa sasa mbwa abaki. Wakajaribu kumwondoa yule mbwa kwa shida sana, mbwa amekataa, lakini wakafanikiwa kumwondoa. Sasa maiti ikaingizwa na watu wakaingia, mbwa amezuiliwa asiingie. Sasa mbwa akashangaa kunaendaje? Reli treni ikaanza safari, ikaenda ikaenda ikaenda. Mbwa akajaribu kufuata mbio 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 mbio, akashindwa, akachoka, sababu treni ilikuwa na mwendo wa kasi kidogo. Basi maana treni za kule Marekani zile ambazo sio za stima haziendi sawa na hizi ambazo zilikuwa na mwendo wa kasi kama hii SGR ambayo tuko nayo inaenda mwendo wa kasi kidogo kuliko hii ya kawaida. Kwa hivyo mbwa alipolemewa alirudi kwa ile rail station akalala pale, akakaa pale, na by the way mbwa akaanza kulia machozi kabisa, toa machozi, akatoa machozi, wamemwacha. Na kila alipokuwa anasikia mlio wa train, maana ile train walifika pale stage, treni ikaipiga mlio, ikakuja ikasimama, pia kuondoka, ikaitana mlio, akaondoka. Kwa hivyo kila alipokuwa anasikia mlio wa train, yule mbwa anasongea karibu na ule mlango wa train. Alikuwa anajilaza pembeni, anakuja karibu na ule mlango, anaangalia kila mmoja anayetoka, aone kama ataona yule bwanake, maana alikuwa ameshajua sura yake. Kwa hivyo anaangalia mmoja baada ya mwingine, anaangalia treni, watu wanashuka, mwishowe inaanza safari, mlango inafungwa, mbwa anarudi sehemu ile nalala. Kuna watu walikuwa pale wanaangalia yule mbwa, waliona kile kisanga, kila kitu yote. Mwishowe na watu wakapiga yule mbwa mawe, songa mbali. Kama kawaida, mbwa akienda sokoni ama palipo na watu wengi, kuna wale watampenda, kuna wale watampenda. Kwa hivyo akapigwa siku baada ya siku, mbwa hatoki station pale. Wale walikuwa na huruma wanarusha pale chakula, anakula, lakini anaendelea kuishi pale. Akapigwa, makovu yakawa mengi katika mwili wa ule mbwa. Mbwa akazeeka, hatoki pale, akawa sasa anaishi pale, lakini anahakikisha kila anaposikia mlio wa gari ya moshi anaenda pale kusikiliza, kuangalia nani anayekuja, nani anatoka.
Siku baada ya siku, mpaka siku moja mbwa akaaga dunia, akiwa anangojea bwana yake, akiwa anaamini kwamba atarudi siku moja. Aliweza kuaga dunia. Ndio sasa mtu mmoja akafuatilia historia ya huyo mbwa, kaona vile ilivyokuwa, mambo kadha wa kadha, akapewa yote. Najua katika nchi ya Marekani pia baadhi ya wanyama wanafanyiwa maombolezo pia, wanazikwa. Hawaziki kama sisi siku yetu ati mbwa amekufa unarusha tu, hapana. Anazikwa vizuri, anawekwa hata kwa sanduku, anazikwa. Wanyama kule wakikufa. Ni nchi ambayo hawatupi wanyama ovyo ovyo. Kwa hivyo siku ya mazishi ya yule mbwa ndio huu wimbo ukaimbwa mara ya kwanza, ukaimbwa kwa mazishi ya yule mbwa, wakiwa wanatia moyo wale watu ambao walikuwa wamehudhuria yale mazishi, wakiwa wanajiuliza kama mbwa bwana yake alikufa hawezi akarudi, lakini alingoja mpaka akakufa. Mbwa amengojea na amekufa akiwa anangojea bwana yake ambaye alikufa, mwenye alikuwa anamiliki, amemsubiri mpaka akakufa. Amepigwa, amepitia changamoto zote, mvua, baridi, jua, ako pale. Wakawa wanajiuliza, na wewe mwanadamu, je, kwa nini ukate tamaa wakati Yesu ameenda kidogo tu hivi, hata hajakawia, watu wamekata tamaa? Ndio wimbo huu ukawa unatungwa kwa maksudi ya kuweza kuhamasisha watu kwamba wewe na mimi hatujui saa ambayo Yesu atarudi. Hatujui, hakuna mwenye anajua. Lakini anasema sijui atakapokuja, iwe ni mchana ama ni usiku, labda saa ya alasiri. Hatuambii, hutuambiwa tuwe tayari. Pengine ni alfajiri, taa zetu tusizime, ila ili ajapo atukute tukiwa tukimngoja yeye, tukimngoja yeye, tukeshe kwa kuomba, tukimngoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei yake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu kule mbinguni, maana yake Yesu Kristo awafilie wabaya, ambaye mimi na wewe. Nadhani itampendeza kama sisi watu wake tukionyesha pendo letu, tuwe tukimngoja yeye, vile yule mbwa alionyesha pendo lake kwa yule bwana yake aliyekuwa na mmiliki katika hali ya kumsubiria. Aliamini kwamba atarudi, hakujua yule mtu amekufa. Yeye aliamini tu kwamba wamesafiri watarudi. Kwa hivyo alikaa pale katika ile station akingojea usiku na mchana, ambapo hakujua saa ya kurudi kwa bwana wake itakuwa ni alfajiri, mchana au jioni, hakujua. Ndio katika ubeti wa tatu, Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi tumaini la kukuona, lakini la kukesha, la kukaribishwa nawe. Ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki na kesha na kungoja. Kwa hivyo ni jambo ambalo baada ya kuingia katika safari ya imani, haina haja ukate tamaa. Wanyama wanakesha kwa ajili ya mwanadamu ambaye anakufa na arudi, na Yesu ambaye alituahidi atarudi. Kwa nini tusionyeshe pendo letu sisi kwa Yesu ambaye aliacha nyumba tukufu kule mbinguni akaja akafa kwa ajili yetu? Kwa hivyo ni wimbo ambao unatia moyo sana kwa wale ambao kwa njia moja ama nyingine unaweza kuwa umekata tamaa ama unataka kukata tamaa kwa sababu ya Ukristo ama njia ya kumfuata Yesu Kristo ina changamoto. Kuna kupigwa mawe, kuna kuchukiwa, kuna kubezwa na vitu mbalimbali, zote zitasemwa, lakini bora ujue ni nini ambacho unakingojea. Kama ungekuwa kama yule mbwa, hakujali watu wanampiga mawe kwa sababu gani, yeye hakujali mambo kama yale, hakujali kabisa kabisa. Aliendelea kungoja, akazeekea pale, akakufia pale, akiwa anamngojea Bwana wake. Kwa hivyo nawe pia hakikisha unangoja Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Akija kwa watu wengine kama mhukumu, basi kwako aje kama rafiki, ili upate kukaribishwa na yeye. Huo ndio wimbo huo. Kwa hivyo kila mara unapoimba wimbo huo, basi tafakari sana, tafakari sana katika maisha yako na Yesu. Ni wapi umekata tamaa? Ni wapi unataka kukata tamaa? Ni changamoto gani ambazo zinataka kukukatisha tamaa ya safari hii ya mbinguni? Ujilinganishe wewe na mnyama, yupi bora? Kama wewe ni bora, basi unafaa kuwa na imani kuliko yule mbwa alikuwa na subra ya kweli. Tunaweza tukauimba wimbo huo beti wa kwanza hadi wa tatu, kila mmoja tusikilize maneno hayo polepole. Sijui atakapokuja mchana au usiku, sijui atakapokuja. Three start. Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, hutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute, tuwe tukimngoja yeye. Ngojea tukimngojea, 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 twakesha twamngoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu, awafilie wabaya. Ninadhani itampendeza kama sisi watu wake tukionyesha pendo lake, tuwe tukimngoja yeye. Ngojea tukimngojea, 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 twakesha twamngoja yeye. E Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi tumaini la kukuona, la kukaribishwa nawe. Ukija kwa watu wengine kama mhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki, na kesha na kungojea. Ngojea tu tukingojea, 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 twakesha twamngoja yeye. Bado safari ingali, tuamini na tuombe. Mungu wa mbingu na nchi na vitu vilivyomo, nakushukuru kwa sababu ya saa hii ya mchana umependeza tuweze kuwa miguuni pako kwa lengo la kuweza kusikiliza sauti yako. Hebu tuweze kujalia jioni ya leo tupate kitu kitakachosongeza karibu na uwepo wako. Awali yote tufanye tuwe karibu na wewe kuliko tulipoamini.
Naomba haya machache kupitia katika jina la Mkombozi wetu. Amen. Nyimbo ni ushuhuda. Tunasubiri Yesu mara ya pili. Kwa hivyo tunaposubiri Yesu mara ya pili, tunaendelea kuangalia mambo mbalimbali yanayojiri. Kitabu ni Pambano Kuu, kurasa ni ule wa 611. Pambano Kuu, kurasa 600 au 506, 506 Kiswahili, Kiingereza 510, paragraph number 2. Tunaambiwa mambo yafuatayo. Paragraph number 2, malaika aliyeungana ama anayeungana,
Malaika anayeungana na utangazaji wa ujumbe wa malaika yule watatu
malaika anayeungana na utangazaji ule malaika watatu
ataiangaza dunia yote kwa utukufu wake.
ataiangaza dunia yote kwa utukufu wake.
Hapa anatabiriwa kazi yeye upana wa kiwango cha ulimwengu na kwa nguvu isiyo ya kawaida.
Hapa inatabiriwa kazi ambayo ni kubwa, kazi hiyo ni kubwa. Aha.
Vuguvugu la marejeo la mwaka wa 1840 to 1844,
Sikiliza huyo mjumbe wa malaika ama huyo mjumbe wa nne anasema, anatukumbusha vuguvugu la nini?
marejeo
La marejeo ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, 18
40 mpaka 1844,
1840 mpaka 1844.
44.
Kwa hivyo tunarudisha katika wakati ambapo Yesu Kristo alipokuwa anajiandaa kuingia katika patakatifu na mpaka alipoingia katika patakatifu katika hekalu lake. Kumbuka fungu kuu ambalo tulikuwa tunachunguza leo ni Habakuki 2:14 na Habakuki 2 mstari wa 20, ambapo anasema Bwana ataijaza dunia na maarifa, na pia anasema katika 20, Bwana yumo katika hekalu lake, dunia yote na ikimye. Basi vuguvugu hilo tunaambiwa na mjumbe huyu wa nne. Aha.
Vuguvugu la marejeo la mwaka wa 1840 to 1844 lilikuwa ufunuo wa utukufu wa uwezo wa Mungu.
Aha. Aha.
Ujumbe wa malaika wa kwanza ulipelekwa kwa kila kituo cha umishonari katika ulimwengu,
Ujumbe wa malaika wa kwanza ulipelekwa kwa kila kituo cha umishonari kwa malaika wa kwanza katika ulimwengu.
katika ulimwengu. Na katika baadhi ya nchi kulikuwa na mwamko mkubwa sana wa kidini ambao haujawahi kushuhudiwa katika nchi yoyote tangia wakati wa matengenezo
Kwa hivyo between 1840 to 1844 kulikuwa katika karibu kila nchi kulikuwa na vuguvugu na mwamsho mkubwa wa wana matengenezo kurudi kwa Yesu mara ya pili. Aha.
ya karne ya 16. Lakini hizi zitazidiwa na vuguvugu kubwa la onyo la mwisho la malaika yule watatu.
Ati hizi zote zitazidiwa na yule ama lile vuguvugu la ile onyo la malaika wa tatu.
Kasi itafanana na ile ya siku ya Pentekosti,
Ati hiyo kazi ambayo itafanyika itafanana katika na ile kazi ya Pentecost wakati Yesu alipoingia katika patakatifu. Kuna kazi ilifanyika. Baada pia ya kuingia katika patakatifu mno zaidi, kuna kazi ilifanyika na kuna kazi itafanyika. Aha.
wakati mvua ya vuli itakapotolewa,
Wakati mvua ya vuli ambayo tunasubiria mvua ya vuli itakapotolewa,
wakati wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika kipindi cha kufunguliwa kwa Injili kwa ajili ya kuotesha mbegu za thamani kuu.
kwa ajili ya kuotesha mbegu za thamani kuu,
Hivyo pia mvua ya masika itakavyotolewa katika kufungwa kwa Injili kwa ajili ya kukomaza mazao.
mvua ya masika,
Basi tunajua kama tukiendelea kumjua Bwana, kutokea kwake kumeandaliwa kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua ya masika na mvua ya vuli katika nchi.
naam, Basi kama vile kitabu kile cha Habakuki 2 mstari wa 14 kimeweza kutuelekeza kwamba maarifa yatakapoongezeka, Bwana atawajilia watu wake kama maji, maji akiwa na maana vile vile mvua ya masika ama Roho Mtakatifu ndiye atakaye mwagwa kipindi cha mwisho ambacho tuko tukiangalia mjumbe wa nne na kazi yake na kanisa la mwisho kipindi ambacho tuko. Tunapoangalia bado tuko katika kitabu cha Mathayo 14, tunaelekea mstari wa 27. Tuko mstari wa 27.
Asema,
Ameanza 26 pale.
wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari,
Wanafunzi walipomwona Yesu akienda juu ya bahari,
wakafadhaika wakisema,
wakafadhaika wakasema, hiki ni kivuli, huyu hawezi kuwa Yesu.
ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu.
Na wajue tumeelewa kwamba hilo ni kanisa, kanisa ambalo Yesu angelijia, ambalo Yesu atalijia wakati wa mwisho, lilikuwa liwe Seventh Day Adventist Church under General Conference. Lakini sasa mjumbe wa nne atakapokuja, hilo kanisa, the leaders watasema hao watu wako na mapepo, wachana na wao. Hao watu wako na mapepo, wachana na wao. Hakuna mambo ya Yesu pale, hahubiri. Sijui ni nani ako na barua ambayo iliandikwa na North Rift Valley, ni North Rift Valley ama North Rift Conference ya Eldoret ikiandikia Ndasha na kundi lake kwamba ni marufuku kuhubiri, ni marufuku fanyaje kuhubiri wakitumia nyimbo za SDA na wakitumia platform yao na vitu kadhalika. Kuna kitu ambacho waliandika pale ambapo ndio yani viongozi nasema hii ni mapepo ya kelele naye, msisumbuke. Kanisa la Mungu bado liko imara. Mjumbe wa nne akija, kanisa under General Conference halitatambua, wataona kama sisi tumechanganyikiwa, hilo vuguvugu. Kanisa kipindi cha mwisho. Na nimepata, naona niko nayo hapa, lakini kidogo kwa mbali. Kuna vitu iliweza kuandikwa pale za ajabu ajabu, ambapo